Bwana asifiwe sana. Maandiko Matthew 18:10. Hallelujah.
Amen.
Matthew 18:10 na 11. Matthew chapter 18 verse 10. Maandiko yanasema hivi: angalieni msidharau mojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. 11 inasema kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Amen.
Mm.
Jesus came. What did he came to do? Jesus came. What did he come to do? The Son of Man has come. In English version, Jesus came. The Son of Man has come to save that which was lost. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He has come to save that which was lost. That is why he came. Jesus came. Why had he to come? Yani kwa nini alikuwa aje? Tumepata jibu hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Luke 15:7. Luka 15 mstari wa 7 unasemaje? Luka 15 mstari wa 7 unasemaje? Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Amen.
Amen.
Kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Mimi niliokoka 22nd of July 1990. That was my birthday. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na usijui kwa nini hamsherekeangi birthday yangu.
Mm.
Hebu muandike hapo, niliokoka July 22nd 1990, hiyo ndio my birthday yangu. So mkiwa na keki mkumbuke hiyo ndio siku nilizaliwa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sikuzaliwa na mama yangu Debora na baba yangu Abednego, lakini nilizaliwa katika roho.
Amen.
Haleluya. I was born in the spirit. Haleluya. Hivyo ndio kazi Yesu alikujia. Kazi Yesu aliyokujia ni kazi ya uokovu. Na Matthew 11:19 inasemaje? Matthew chapter 11 verse 19. Yesu hapa wanamnickname. Wanamnickname Yesu wale ambao walikuwa watu wa dini. Watu wa dini walikuwa na nickname Yesu, walikuwa na ni kama vile mtu anapewa jina la nickname. So hapa Yesu alipewa jina la nickname na wale Mafarisayo na Masadukayo wakamuita rafiki ya watoza ushuru na wenye dhambi. Rafiki ya watoza ushuru na wenye dhambi. Kuna mama mmoja yuko kanisani kwetu, ukiwa unaenda kwake mabodaboda anasema yule mama anafuga kuku. Kwa sababu anafuga kuku. Kwa yule mama ambaye anafuga kuku. Ama kwa yule mama wa mayai. Haleluya.
Mm.
Sasa huyu Yesu akaitwa nani? Unaenda kwa nani? Kwa yule Yesu, rafiki ya watoza ushuru na wenye dhambi.
Mm.
Watu wanapenda kuita watu na ile profession wanafanya. Ni maandiko yamesema.
Ya kwamba walimuita rafiki ya watoza ushuru na wenye dhambi. Kwa sababu gani? Alikuja kuokoa. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. That is why he came. So, number one, Jesus came. And number two, Jesus went about. Number one, Yesu alikuja. Number two, Yesu alienda huku na kule. So kuna lile Jesus came, he came to do what? He came to save. So bado tuko kwa hiyo number one, Jesus came to save sinners. First Timothy, Timotheo wa kwanza 1:15, Timotheo wa kwanza 1:15, maandiko yanasemaje? Timotheo wa kwanza 1:15 ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Huyo ni Paulo. Haleluya. Ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini Paulo alikuwa ni wa kwanza kuokoka? Si alihubiriwa na kina Petero. Lakini yeye anajiweka mstari wa mbele. Wa kwanza wao ni mimi. Haleluya. Lakini Yesu, Biblia inasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe. Hebu nisome kwa Kizungu. First Timothy chapter 1 verse 15. This is a faithful saying and worthy of all acceptation, that Christ came. Si nilisema kwanza he came. He came to do what? He came to save. Jesus came into the world to save sinners, of whom I am chief. He came to save sinners. He is a friend of sinners. Hallelujah. Kulingana na ile kazi anafanya. Sio he is a friend of people who are sinning, but he is a friend of sinners, those who need repentance. Bwana asifiwe sana. So ndio nikawa nasema kuhusu birthday. Birthday ni za muhimu. Birthday ni za nini? Za muhimu. Lakini sana sana birthday ya ile uliokoka. Nani unajua siku ile aliokoka? Kuna mtu anajua siku ile aliokoka? Kuna birthday ya siku ile aliokoka. Hallelujah. Romans 5:8 inasema Mungu alitupenda hata wakati ule tulipodumu katika dhambi. God loved us while we were still yet sinners. Christ died for us. Sasa alipokuja kuokoa, kukamilisha ama kuweka rubber stamp ya ile kazi alikuja kufanya, alimalizia kwa Romans. Hiyo kazi alimalizia kwa Romans chapter 8, 5 verse 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Mungu sasa, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. So Yesu, ile chief mission, nataka ku emphasize ama kuweka kwamba his chief mission ama his chief assignment ni kuokoa. Na kama kuna kitu tunatakikana kucherish ama kufurahia Ni birthday, kusherehekea birthday ya kila mmoja wetu alipopokea Yesu. Haleluya. Wakati tunapojikumbusha kumbusha, kwa nini leo nianze kuongea mambo ya kuokoka na tuliokoka kitambo? Si tuliokoka kitambo. Haleluya. Lakini sasa si ni Christmas, tunakumbushaka Christmas. Ni nani hapa Christmas hakusherehekea? Na si Yesu alizaliwa kitambo, lakini tunasherehekea Christmas. Ni nani walisherehekea Easter juzi? Tulisherehekea Easter. Na si Yesu alisulubiwa kitambo. Haleluya. Tunasherehekea Easter na tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Christmas, na tusherehekee birthday ya kila mmoja alipookoka. Bwana asifiwe sana. Hata kama sheria haitatangazwa Kenya nzima, lakini wewe mwenyewe unajua birthday yako ya kusherehekea siku yako ya kumpokea Yesu, na hiyo inakuwa ni moja wa jambo la kuaminika ama jambo la kubariki unapokumbuka siku ile ulipokuja kuzaliwa mara ya pili. Sawa na vile Nicodemus katika John chapter 3 alisema, inakuwa kuwaje mtu auone ufalme wa mbinguni? Akaambiwa na Nicodemus, akaambiwa unless uzaliwe mara ya pili. So hii kuzaliwa mara ya pili ni jambo la muhimu, jambo la kuaminika. Hallelujah. Jesus came. But also after coming, there is something else he did after coming. Hallelujah. Acts chapter 10:34. Acts chapter 10, Matendo ya Mitume 10:34, maandiko yanasemaje? 34 mpaka 38. Petro akafumbua kinywa chake akasema, Acts, Matendo ya Mitume 10:34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Kristo Yesu. Jambo lile nyinyi mlilolijua, lililonenewa katika Uyahudi wote, ikianzia Galilaya baada ya ubatizo aliyouhubiri Yohana. 38 nasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Hapa 38 nitarudia kwa Kizungu. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good. Jesus came, but he also went about doing good. Apart from coming, he also went about. His first assignment, why he came, he came to seek and to save. And the second assignment is that wakati alipokuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, alikutana na hitaji. Haleluya. Hawa wenye alikuja kuokoa na kutafuta na kuokoa walikuwa wengine wako vifungoni vya magonjwa, vifungoni vya mapepo. So akapata kuwa kuna hitaji pia, kando na kuokoa, kutafuta na kuokoa, akapata hitaji la kuombea nini? Akazunguka huku na huko akitenda kazi njema.
Haleluya. Akapata hitaji la nini? La kutenda kazi njema. He went about doing good. Akapata hitaji la kutenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. He also set free those who were bound. Bwana asifiwe sana. He also set free those who were bound. Hallelujah. Luke 10:16
Awasikilizaye nyinyi anisikiliza mimi, naye awakataaye nyinyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma.
mpaka 21.
17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akisema, nashukuru Baba, Bwana wa mbinguni wa nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Nami Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala.
Hiyo 21. Mwisho ni 21. Bwana asifiwe sana. Asante. God bless you so much. Hallelujah. Jesus came to save. Na hapa tunaona kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake, Luke 10 verse 16 mpaka hapo 21. Lakini maandiko yanasemaje hapa 20? Ya kwamba hapo verse 19 na verse 20, Yesu wanafunzi walienda kwa kazi ya huduma. Bwana asifiwe sana. Na wakiwa katika kule ile huduma wakakuja, Biblia inasema mbele ya Yesu wakifurahi. Haleluya. So walifurahi kwa sababu ya vile mapepo wanawatii. Haleluya. Naye Yesu wakamletea ripoti nzuri tu, ilikuwa ni ripoti nzuri tu ya kwamba mapepo wanatutii kwa jina lako. Lakini Yesu akawa very keen, anawaambia, I came to save, but I also went about. So don't rejoice over what I came for, for what I went about to do, but rejoice for what I came for. Hallelujah. There is what Jesus came for, and there is what Jesus went about doing. Hallelujah. So yeye aliwafundisha, maandiko inasema Yesu alikuwa na kemea mapepo na wanafunzi nao wakapewa mamlaka, wakaenda kukemea pepo kwa jina lake. Lakini hapa Yesu wamekuja na mtihani for marking. Yesu anakuja kumaki mtihani ya wanafunzi. Haleluya. Wanafunzi wamekuja rejoicing wakiwa wamekuja na nini? Na mtihani. Na mtihani umakiwe, wawekewe marks. So katika kuwekewa marks wamekuja na mtihani na majibu ya kwamba mapepo wanawatii. Yesu anawaambia, there is what I came for and there is what I went about. Kuna kile nilichokuja kufanya Na kuna yale niliyoenda huku na huko. Haleluya. So kuna yale Yesu alienda huku na kule, kama vile Matendo ya Mitume inavyosema Acts chapter 10 kwa hapo verse 38, ya kwamba he went about doing good and healing all who are oppressed of the devil, which is very good. Which is very good. Lakini hapa wanafunzi wanakuja na ripoti wakifurahi, wakishangilia kama mapepo yanawatii. Anawaambia msifurahi kwa sababu mapepo hayawatii, but furahini for what I came for. I came to seek and to save. And after you are saved, your name is written where? In the Lamb's book of life.